Studio ya EastAfricaRadio.
Ndio. Ehe.
Tuko na mambo yetu ya lishe kama kawaida.
Vipi watu wafupi?
Ni mlo tu, ni masuala ya lishe. Hakuna mtu mfupi wala mrefu.
Yeah.
Masuala ni lishe tu, unakula nini? Kile unachokula ndio kinachokufanya uwe.
Uwe hivyo.
Kwa hiyo kama wewe huli mlo kamili,
Kwa hiyo wale ndugu zetu kutoka Kongo unataka kutuambia nini ba?
Ndio.
wale sawa, hiyo mambo tunasema yani hiyo hayo mambo ya genetic hayo yanachangia kiasi kidogo sana, kwa sababu kuna tafiti zilifanyika, hao wa Korea hawa wa Japani walienda kuishi Marekani kule, lakini baada ya kupata chakula inavyotakiwa mlo kamili wakawa warefu.
Kuna vimo vingine. Ila wengine wakawa warefu. Ndio.
Kwa hiyo hakuna mtu mfupi.
Mgeni tu. Hebu simama tukuone. Amesema hata simama mpaka mwisho.
Na jamani, unayemsikia huyo ni Wilbert Mgeni. Huyu ni afisa lishe mwandamizi hospitali ya rufaa Mwananyamala hapa Dar es Salaam. Ameambatana na dada Beatrice Mosile, afisa lishe mwandamizi Ubungo Manispaa.
Ndio.
Na dada Beatrice, nataka naye nikwambie jambo. Wakati Wilbert anazungumza kwamba raia marafiki zetu kutoka bara Asia kule wamepelekwa Marekani wakapigwa lishe wakaanza kupata miili.
Inainuka.
Okay, hii hapo sawa, hapo sawa. Nilikuwa namwekea sawa. Wakati wapelekwa kupata lishe na Beatrice, nataka nikwambie jambo moja pia nilikutana nalo na raia kuhusiana na raia wa bara Asia.
Ndio.
Unajua miili yao sio kama mwili wako.
Mhm.
Unaifahamu nadhani.
Mhm.
Yaani wana vimiili fulani hivi, hususan wa mama.
Ndio.
Imenyoka fulani hivi, yani hawahitaji mambo mengi sana. Inasemekana baada ya vita ya miaka ile ya 800 au 700, niko tayari kurekebishwa, ikaja ikapitishwa sheria bana, watu wote wapige suruali za kubana.
Mm. Mm.
Baada ya pale walivyoanza kupiga sasa, genetics zao zikabadilika mwilini kwa mujibu wa ile historia niliyopitia. Sasa unajua mwili unaenda vile unavyotaka wewe. Kwa hiyo wote wakakutwa kwa neno maarufu wamepigwa pasi. Kwa anavyosema afisa lishe hapo kwamba bana, raia Asia alichukuliwa kupelekwa kule, wakagundulika kumbe mkila mnakuwa watu kabisa. Mnakuwa kama LeBron James. Inakuwa ndio hivyo. Sawa da Beatrice. Kwa hiyo tukianzia hapo, karibia Watanzania, Mtanzania yote nitakayemwona mbele yangu ikiwemo mimi, ukweli uhalisia ni kweli ni kile anachokula.
Asante kaka Samson. Labda mimi tu nikwambie tuna usemi mmoja unasema, yani niko kwa namna ninavyokula. Kwa Kiingereza tunasema we are what we eat.
Yes.
Ehe, kwamba yani anachokula mtu ndivyo anavyokuwa. Kwa hiyo kwa historia yako uliyoitoa ni kweli yawezekana kabisa labda nchi iliona watu wake wako namna hivyo ambavyo ulivyoelezea. Sasa wakaona wawe na mpango mkakati sasa kwamba watu wao ili wangalau sasa wawe jinsi ambavyo wao walitaka kwenye miili yao, wakaanza mpango mkakati. Ndio maana baadaye ukaona wamebadilika. Kwa hiyo binadamu yoyote yuko jinsi anachokula kuanzia anapozaliwa mpaka anavyoendelea katika marika tofauti. Anapokuwa chini ya miaka 2, anaenda miaka 5, anaenda kwenye umri wa kubalehe, vijana, anaingia kwenye kama ni wanawake sisi umri wa kuzaa, mpaka tunapofikia kwenye utu uzima na uzee. Kwa hiyo namna ambavyo mtu alivyo ni namna ambavyo anachokula.
Mgeni, tukijitathmini, unadhani kwa sasa Watanzania tuna lishe bora au bado lishe kwetu ni changamoto?
Bado ni changamoto. Sasa tunasema kwa nini changamoto? Yale matatizo ya lishe ndio yanazidi kuongezeka. Tulikuwa tunazungumzia hapa masuala ya kujirusha weekend nini. Sasa unakuta kufanya mazoezi nini. Sasa tumetoka kwenye ile lishe iliyopungua, sasa tunakwenda kwenye lishe iliyozidi. Ndio maana unakuta kwamba haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Ulikuwa unasema mambo ya moyo moyo, sijui vitu gani. Yaani sasa hivi ndio yanakuja kwa kasi. Yaani kwa sababu hatujui nini chakula. Tunakula kidogo. Halafu tunakula sana, lakini tunakula sana vile vitu ambavyo havitakiwi. Ndio maana leo tumekuja hapa tutaongelea maswala mambo ya lishe, lakini matumizi ya hivi vyakula ambavyo vinaongeza virutubisho, vimeongezwa virutubisho, vina umuhimu gani?
Mambo ya lishe.
Tunaposema virutubisho ni vipi? Ni hivyo vyakula gani ambavyo vinaongezwa virutubisho?
Kabisa.
Tunataka wananchi wafahamu. Ndio.
Hapo ulipozungumza hapo, Da Beatrice na mgeni, kuna changamoto nikwambieni hapa sasa hivi.
Sisi tunaotaka kupungua tunakutana, yani mtaalamu wa kwanza anakuambia inabidi wewe ule matunda, mwingine anakuambia usichanganye matunda hayo ndio inakuwa unaleta asidi, mwingine anasema sasa inabidi ule nini. Kuna mwongozo wa lishe sasa hivi niliona upo, unatuelekeza nini kwa mtu ambaye hajawahi kupata nafasi ya kufahamu?
Asante dada Kisa. Ni kweli mwongozo upo ambao ni mpya na umeshaanza kutumika na tunatamani jamii pia iendelee kufahamu. Kikubwa ambacho tunazungumzia kama alivyosema kaka mgeni hapa, pamoja na kwamba tunataka jamii ielewe masuala ya kuongeza virutubisho kwenye vyakula ili basi ile lishe ya mtu iweze kuimarika, lakini kwenye ule mwongozo pia unaelekeza makundi ya chakula. Yaani kaka nani dada Kisa umeniuliza hapo kwamba kuna elimu unakuta inapita, si usile matunda haya, si changanya vile, fanya hivi, lakini jamii ielewe kutumia wataalam, maafisa lishe, kutumia wataalam ili waweze kutumika kuelimisha sasa kwenye jamii. Kwa hiyo kwenye ule mwongozo umejikita zaidi ni namna gani basi yale makundi tuweze kuyatumia, na tunasema kila kundi lina nafasi yake. Ehe, yani kundi moja lisizidi lingine, kuna nafasi yake ambayo baadaye sasa inatengeneza mlo kamili. Kwa hiyo kwenye yale makundi tutakuta aina mbalimbali za vyakula kwenye yale makundi ambao kwenye ule mwongozo umeelekeza kabisa hata kwa umri mbalimbali kwamba ale kiasi gani mtu aweze kutumia aina gani ya yale makundi na vyakula vinavyopatikana kwenye mazingira yetu. Kama alivyosema kaka mgeni, unajua jamii nyingi sasa hivi wengine wanaelewa labda kula sana ndio lishe bora, au kula labda aina fulani ya chakula zaidi ndio lishe bora.
Yes.
Kumbe kuna mwongozo ambao unatuelekeza ili kuweza kupambana na haya magonjwa yasiyoambukiza.
Mgeni, wewe uzuri ni maarufu kule kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio dada Kisa.
Wanakufahamu vizuri sana baada ya ile kauli yako ya
Wafupi.
Hakuna mtu mfupi, ni lishe.
hakuna mtu mfupi, ni swala la lishe.
Sawa sawa.
Hivi unaamini kama kuna watu wanafanya upotoshaji kwenye kuelekeza ambao sio wataalamu wa mambo ya lishe afu wanafanya upotoshaji? Hem, zungumza nao hapo, wakemee kidogo.
Ni kweli kabisa wapo. Kwa sababu tunasema kwamba lishe ni fani. Kuna watu wana degree, kuna watu wana masters, watu wana PhD, wamesomea mambo ya lishe. Lakini kwenye masuala ya waandishi kaka Samu mnataga kanjanja. Kwa hiyo hata kwenye lishe makanjanja wapo.
Yeah.
Sasa yaani mimi wanashangaa kwamba huyu mtu anasema kwamba mtu afanye hivi ndio atapungua uzito. Mbona sio sahihi? Kwa hiyo unakuta mpaka mtu anapata madhara mengine badala ya makanjanja wanajifanya wataalamu wa lishe, kumbe ni makanjanja.
Makanjanja
Kwa hiyo ushauri wanaotoa sio sahihi kabisa. Kwa hiyo kama alivyosema dada Beatrice hapa, ni vizuri kuwatafuta wataalamu ambao wameenda shule, wamesomea hiyo fani, ili upate kile kitu, matokeo chanya unayoyataka.
Yeah. Of course, kwa sababu mimi sometimes unakaa unasikia bwana mtu atakiwa ale nyama kilo 50 kwa mwaka sijui. Tena inawekwa nyama nyingine nyekundu.
Ndio, ndio.
Alafu unakaa unamsikia mtaalamu mwingine anakuambia kula nyama ni hatari kwa maisha yako.
Ndio, ndio.
Unakaa huku unasikia
anatokea Profesa Janabi ambaye ni profesa anatokea naye analeta mwongozo pale.
ambaye ni profesa Unakaa unasikia mtu anakuambia mayai ya kuku wa kisasa na kienyeji yote ni mayai.
Ndio, ndio.
Unakaa unamsikia mwingine anakupa kwamba mayai ya huku sio mayai. Tena sasa hivi naomba kama kuna mamlaka zifuatilie.
Ndio, ndio.
Sasa hivi kuna wataalamu wako kwenye mitaa, naomba tunitaje.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, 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 ndio.
Ukipita Mwenge unakuta, ukienda Ubungo unakuta amewakusanya watu afu anakaspika.
Ndio Sam.
Anachukua kinywaji, anachanganya na chumvi, anachanganya na nini, afu anakwambia unaona tumboni kwako panavyokuwa?
Ndio Sam.
Anakumiminia. Afu anakwambia sasa hii dawa naiweka.
Hao wapo sana, hata mimi huwa nawaona.
Akishaweka dawa inalipua povu, anakwambia kwa hiyo dawa ikienda inatoa hizi sumu. Afu wananchi unajua pale wamezunguka kama 100.
Hao wapo kabisa. Sasa Sam, kama ufahamu, ile ni chemistry tu. Ile ni chemistry kwamba tunajua kwamba kuna kemikali hiyo ukichanganya na hii inatokea kitu fulani.
Yeah. Inalipua.
Sasa yeye anasema kwamba eti tumboni ndio inafanya hivi. Yaani mimi wanawashangaa kweli kweli.
Wanakushtua.
Yaani wananishtua kama alivyosema kaka Samu, hivi mamlaka ambazo zipo wazioni wananchi wanadanganywa, wanapigwa changara macho hapo.
Na wananchi wanatumia ile dawa.
Yani anafanya vile ili aweze kuuza vile vitu vyake, ili mtu amtie hofu, ili atakapokuja kutangaza ile bidhaa yake mtu aweze kununua. Lakini ile ni chemist tu ya kawaida kabisa. Na mpaka hapa afadhali kaka Samu amezungumza hayo, wanasema watu wasitumie chumvi iliyoongezwa madini joto. Sasa hayo madini joto ni kirutubishi mojawapo ambapo ni sheria kabisa kwamba chumvi yote lazima iongezwe.
Hiyo na
Sasa wao wanatishia wananchi, msitumie hii chumvi ambayo imeongeza madini joto.
madini.
Madini joto ni hatari kabisa. Wakati sio kweli kabisa. Yaani tafiti zimefanyika duniani kote kwamba madini joto yanasaidia sana kwenye mwili, kwa sababu sio binadamu tu, hata wanyama vile vile. Akikosa madini joto, hata mnyama huwa anapata zile athari zinazotokana na upungufu wa madini joto. Lakini unakuta hao watu naosema hao wako mitaani wanaelimisha watu wasitumie chumvi yenye madini joto. Wanasema
Chumvi yenye madini joto ndio ile ya mezani.
chumvi ya madini joto ni ile ambayo mara nyingi huwa inakuwaga ni laini, ambayo imesagwa, inakuwaga kwenye vipaketi na inakuwa na nembo kabisa, imeandikwa pale imeongezwa madini joto.
Tunaoitumia.
Nafikiri ndio na sasa hivi tunatumia, ni sheria kabisa duniani kote.
Ile ya mawe.
Ile ya mawe mara nyingi inakuwaga haina madini joto.
Joto.
Sasa wao wanahamasisha kwamba watu ndio watumie ile, wanasema yenye madini joto inaleta athari. Hawa wanaosema kaka Samu hapa wapo, unakuta watu wamezunguka na wanaweka hiyo kama unavyosema kwamba ile kemia pale, unakuta kwamba sijui povu linatoka, sijui vitu gani, wanasema kwa hiyo hii inayofanyika hapa hata tumboni kwako ndio kinachoenda kutokea.
Chemical reactions zinatokea.
Kumbe ni uongo mkubwa kabisa. Kama nilivyosema kwenye fani ya habari, kuna kanjanja na hao ni makanjanja wakubwa kabisa, wanadanganya wananchi kabisa.
Kwenye sekta ya lishe.
Da Beatrice, unadhani
Amezungumza hapa kuhusu ya mayai, hebu weka hapa msisitizo mzuri.
na nyama?
Umezungumza kuhusu mayai na lishe. Kabla tujali kwa dada Beatrice.
Okay.
Aimalizie kauli yake.
Ya mayai kama mayai kila siku mimi niko pale hospitali ya Mwananyamala, huwa nawaelimisha wateja wangu wanapokuja pale, huwa nasema kwamba chakula kama chakula, iwe mayai, iwe kuku, iwe ng'ombe, iwe mbuzi, inategemeana wewe unayofuga umempa nini yule mnyama wako. Unaona, kwa mfano mayai kama mayai, yao mayai ya kisasa, yao mayai ya kuku wa kienyeji, yote ni safi kabisa. Sasa tatizo unakuta sisi wafugaji tunachukua vitu ambavyo havistahili yule mnyama ale, tunampa yule mnyama. Kwa hiyo ukishampa kitu ambacho sio sahihi yule mnyama, ni kweli mazao yatakayotokana na yule mnyama, hata nyama yenyewe haitakuwa salama kwa mlaji. Lakini kama huyo kuku amekula kile vitu ambavyo vinastahili huyo kuku ale. Kuna vyakula ambavyo vinatengeneza viwandani ambavyo havina shida kabisa, amekula haina shida. Mayai yatakayotokea pale yatakuwa hayana shida kabisa. Kwa hiyo mayai ya kisasa au ya kuku wa kienyeji hayana shida kabisa. Inachotegemea yule kuku amekula nini.
Hata kama ni wa kienyeji.
Hata kama ni wa kienyeji, hata kama ni wa kienyeji wewe umemweka pale alafu kampa vitu ambavyo, ndio maana tunasema kwamba hasa naomba nigusie hapa kidogo. Hata kwenye maziwa au bahari kuna kitu tunasema allergy, mzio. Sasa ule mzio wao unatokana na nini? Yule samaki amekula nini? Kwa hiyo kila kitu ambacho hakifai wewe binadamu utakapokuja kula, basi ile athari ambayo itakuzuru.
Inakudhuru.
Kwa hiyo hata kwenye kuku hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Ndio kaka Samu na dada Beatrice.
Da Beatrice, huyu Dakisa. Beatrice, Da Beatrice, embu wasaidie wanaume jambo moja hapa.
Yes.
Sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la matatizo ya nguvu za hao wanaume.
Ndio.
Nadhani unaelewa.
Naelewa.
Je, na kwa kweli imesababisha mlipuko wa watu wenye tiba asili wakiwemo feki wengi sana. Kila mtu anatibu hizo nguvu ambazo wanaume wanazitafuta. Unataka kuniambia wanaume wamefeli katika eneo la lishe pekee ama dawa zinahitajika pia?
Asante kaka Sam. Kwanza kabisa kwenye siku yetu ya lishe ya kitaifa ambayo kwa sisi Tanzania tutaiadhimisha tarehe 29 na 30, ina kauli mbiu inayosema mchongo ni afya yako, zingatia unachokula. Sasa tuje hapo kwenye mchongo hapo, alafu ndo tuenende sasa na hao wanaume. Kwenye hii kauli mbiu imelenga jamii kwa ujumla, lakini sasa Hasa tunazingatia kila mtu aweze kuelewa tunamaanisha nini tunavyosema mchongo ni afya yako.
Mm.
Kwa hiyo tukija kwenye swali lako ambalo unasema wanaume wengi ni kweli wamekuwa wanatumia vitu mbalimbali, sio wanaambiwa kuongeza nguvu za kiume, lakini nguvu za kiume niwaambie haziwezi kuongezwa kwa hivyo vitu. Nguvu za kiume zitaongezwa tu na ule ulaji unaofaa, ambao ule ulaji unaofaa kama alivyosema kaka mgeni hapa ni namna ya kuwatumia wataalam, maafisa lishe waliopo kuweza kushauriana, kwa sababu tunasema kwenye namna ambavyo mtu toka akiwa tumboni kwa mama yake, lishe anayoendelea kupewa mpaka anavyozaliwa mpaka anavyoelekea kwenye ujana, kama ni wa kiume au ni wa kike, unamwezesha kabisa kuweza kuwa na afya iliyo bora, ikiwemo na hizo nguvu za kiume, kwa sababu nguvu za kiume pia ni afya yenyewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hivi vitu ambavyo vinaelekezwa na hawa tiba asili, asilimia kubwa, kwanza kabisa tumekuwa tunaendelea kuelimisha sana jamii. Tuna kitu tunakiita siku ya afya na lishe ya kijiji au mtaa.
Mm.
Yani tunaadhimisha huko kwenye mitaa karibia kila mwezi, nchi nzima, kila mtaa, kila halmashauri, kila mkoa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwenye zile siku tunahamasisha sana wanaume waweze kuhudhuria.
Okay.
Kwa nini wanaume waweze kuhudhuria? Ili waweze sasa kupata ile elimu ikiwemo na hiyo athari kubwa inayoendelea kwa sasa kwenye kutumia hizo nguvu ambazo dawa ambazo za asili wanasema zinaongeza nguvu za kiume.
Mm. Mm.
Sasa kwenye zile dawa kwanza kabisa tunasema unakuta watu wengine labda wanapitisha vikopo.
Mm.
Je, amesajiliwa? Unaijua hiyo dawa ikakupa athari yoyote? Unajua utampata wapi? Kwa sababu sasa hivi serikali imeweka mfumo mzuri.
Mm.
Kila ambaye ni mtu wa tiba asili lazima asajiliwe kwenye halmashauri husika, na tuone sasa hizo dawa zake ziweze
Msajilio.
Mm.
kuwa na bahati nzuri kumekuwa na linki na pale Muhimbili kuna kile kitengo.
Mm.
Kwa hiyo waweze kuangaliwa kwamba zinafaa kwa hayo matumizi, lakini si mradi wasitumie. Kwa hiyo mimi napenda kabisa kuasa jamii na hasa wanaume waweze kula vyakula vilivyo na virutubishi vyote.
Hapo hapo kuna vifurushi sasa hivi vinaitwa. Unakuta mama pale anakuwekea muhogo kidogo mbichi, karanga, almond, sawa sawa eh?
Ndio.
Hizo karanga pia mbichi.
Ndio.
Kuna mitupio miwili mitatu ikiwemo nazi. Sawa sawa.
Ndio.
Yuko sahihi. Ukipanda vivuko kama vya kwenda feri hivi wamejaa sana.
Unawakuta wale kina mama.
Sijui feri kuna watu hawana sana nguvu. Mimi nashangaa najiulizaga anyways. Lakini juu ya hilo
Idadi kubwa ya watu pale, population.
idadi kubwa. Okay.
Population pale.
Mimi nikajua wanatuonea watu tunaoenda Kigamboni. Lakini unakuja katika vinywaji pia. Ni ukiacha hicho kifurushi nilichokutajia. Kuna vinywaji sasa hivi, kuna alkasusu sasa hivi naona imepoteza mvuto, lakini kuna pweza, kuna tangawizi, asali, na kadhalika.
Ndio. Pweza.
Tubaki humo, ndio lishe unayozungumzia hiyo.
Kaka Samsoni, kama nilivyoelezea mwanzo, kwanza kwa mfano niongelee hawa mama wanaokuwa na hizo nazi, sijui ya hiyo muhogo na kadhalika, kifurushi.
Mm. Kifurushi. Mm.
Kwa sababu vile ni vya asili, kwa kutumia si mbaya, kwa kutumia kawaida kiafya, hata mwanamke anaweza tu akatafuna kwa muda ule.
Mm. Okay.
Ila sasa imeshawekwa kwenye akili kwamba ni wanaume, ni wanaume, ni wanaume. Kwa sababu vile kwa mfano tukiangalia nazi, sio asali wanaosema na muhogo, ni vitu ambavyo viko, ni vyakula ambavyo viko fresh.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa tunakuja kwenye ile fikra ya kusema kwamba hivi ndo vinaongeza nguvu za kiume.
Mm. Mm.
Jamii itambue nguvu za kiume zitaongezeka tu kwa kula vyakula ambavyo ni ulaji unaofaa, vyenye yale makundi tuliyosema kwa mwongozo ambao unaendelea. Lakini pia tunasema kama vile vyakula vimekosa virutubishi kwa sababu labda ya tunasema kitu kwa kitaalamu food chain, labda wakati wa maandalizi, labda wakati wa kulimwa, ndo tunakuja kwenye hii mada yetu ya leo sasa ya virutubisho, vyakula vinavyoongezwa.
Mm. Yeah. Aha.